Spare mwili wa mwanadamu ni Bwana. Ndio maana hakuna daktari anayeweza kujua, hakuna mwanasayansi anayeweza kujua mwili wako umetengenezwaje. Yaani huu mkono unafanya hivi, mara sijui kuna damu inapita, mara sijui mwilini kuna maji, eti ukipungukiwa maji sana utakufa, ukikosa damu utakufa. Yaani kuna tofauti gani kati ya maji na damu? Yaani hawana hayo mambo, hawawezi kuelewa. Kama unaamini kuna vitu kama hivyo vinavyowachanganya wanasayansi, kwa nini usijue Mungu anaweza kutenda jambo ambalo wengine wamelishinda?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Tazama jamaa yako Elizabeti, kwake huu ni mwezi wa 6 tangu apokee mimba, ambaye yeye walimuita tasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa kuwa hakuna neno gumu linalomshinda Bwana. Nataka mtu mwenye neno gumu linalomshinda yeye. Tumpe Bwana leo.
Amina.
Aliye tayari tumpe Bwana leo.
Amen.
Aliye tayari tumpe Bwana leo.
Amina. Amina.
Aliye tayari tumpe Bwana leo. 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 Yale mambo yetu akili zetu zimegoma, tumpe Bwana hayo mambo leo. Yale vitu vyetu vimegoma, tumpe Bwana leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunampa Bwana kwa jina la Yesu. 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 Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu. Umesema wewe ni jambo gani gumu la kukushinda wewe? Ninalo jambo gumu lililonishinda mimi, na kwa sababu hiyo ninalileta kwako hilo jambo gumu lililonishinda mimi, kwa maana umesema kwake Bwana yote yanawezekana. Ninaamini ninapolileta kwako litawezekana. Hili jambo gumu lililonishinda, lililonitesa, nalileta kwako, litawezekana. Kupata afya itawezekana, kulipiwa madeni itawezekana, kupata ndoa itawezekana, kuendelea na shule itawezekana, kurudi kazini itawezekana, kuaminika tena itawezekana, uchumi wangu kufunguliwa itawezekana. Je, kuna neno gani litakalo kushinda? Yote yatawezekana, yote yatawezekana, na yawezekane sasa kwa jina la Yesu, yawezekane sasa kwa jina la Yesu. Amen. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha,